Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa ni katika somo la 4 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni kusimama kwa ajili ya ukweli, ikiwa ni katika wiki ya Aprili 20 hadi Aprili 26, na kama ilivyo ada tutampisha Mwalimu George atubariki kwa ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu aishiye mahali pa juu, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunajikabidhi mkononi mwako tunapojadilia lesoni hii ambayo tunayo. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu, hebu uweze kutufunulia yale yote ambayo yatupasayo kuyajua na tuweze kubarikiwa na neno lako. Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba, amina.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 3 aya ni ya 14 na 15, na nitasoma. Inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Tutaweza kuangalia kwa kina mapana na marefu jinsi ambavyo tunaweza kusimama kwa ajili ya ukweli kadri tutakavyozidi kusoma lesoni katika juma hili.
Katika utangulizi tayari tumepewa historia ya wale ambao waliojitoa mhanga kwa ajili ya kusimamia neno la Mungu, wakiwa wamekubali hata kufa kwa ajili ya Kristo.
Katika karne zote wanaume na wanawake wamekuwa tayari kuuawa kwa ajili ya imani yao badala ya kuacha imani yao katika Kristo. Kuuawa kwao huhuisha ujasiri wetu. Kisa cha kujitoa kwao kwa Kristo hufanya upya kujitoa kwetu. Juma hili tutaangalia baadhi ya kanuni za kibiblia ambazo ziliwatia shime wa Waldensia na wana matengenezo na baadaye kama vile Huss na Jerome kudumu waaminifu kwa Bwana haidhuru iweje hata katika tishio la kifo. Tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni hata katika mateso walishinda. Mwalimu, sijui kama utatufahamisha ni kipi hiki ambacho kinawafanya washinde.
Yatupasa tuweze kujua tunapopitia mateso ama tunapopitia shida, ni nani anayesababisha, ndio tuweze kujua ushindi unatokana kivipi. Kwa mfano, zamani nilikuwa na rafiki mmoja ambaye alikuwa ni Mwadventista kamili, na tumekuwa pamoja naye kwa muda, lakini ikafika wakati ambapo hakuwa anaonekana kanisani. Naye siku moja nikaweza kukutana naye, alikuwa amelewa, amekuwa mlevi, na nikamuuliza ni nini tena imefanyika. Akaniambia, unamjua yule binti yangu? Nikasema ndio. Alikuwa na binti kama miaka 7 hivi. Unamjua, unamkumbuka? Ni yeye. Ati aliaga. Na mimi nikasema hiyo ni neno ambalo alikuwa limenifikia. Kwa hivyo nikampigia pole. Lakini kabla tujazungumza zaidi, naye akaongezea akasema, mpaka wa leo sijaamini ya kwamba Mungu angeweza kumchukua binti yangu, na kama alichukua binti yangu, basi huyo sio rafiki tena. Kwa hivyo hata kabla hatujaangalia ushindi wa mateso ambayo tunayopitia, kwanza kabisa lazima tujue unaelewaje mateso ambayo tunayoyapitia, nani anayoleta haya yote.
Naam.
Ukishajua hivyo, basi ndio sasa hata tunapozungumzia juu ya ushindi utajua unapigana na nani.
Kuja kwetu kwa Mungu, mwalimu, lazima tuweze kujua ni nini haswa ambacho kinatuvutia kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Iwapo ni mali inakuvutia kuja kwa Mungu, iwapo ni afya, iwapo ni vitu kama hivi, punde tu vitakapotolewa utaweza kutikisika, mwalimu. Kwa hivyo tuweze kujua upendo wa Mungu unatuvuta kwake. Tulikuwa tumesema katika wiki ambazo zimepita, upendo wa Mungu ni kama sumaku ambayo inatuvuta kwake. Kwa hivyo tusije kwa Mungu kwa sababu ya kuna vitu ambavyo tunataka kutimiziwa.
Tunavitaka kutoka kwake.
Biblia inatuambia tutafute ufalme wa Mungu kwanza na vingine vyote tutazidishiwa, mwalimu.
Kwanza.
Kwa hivyo ni ufalme wa Mungu kwanza, vingine vinachukua nafasi ya pili, mwalimu. Ndiposa mambo kama haya yakitokea, hatutakuwa na uelewa mbaya wa Mungu, kwa sababu tunajua tabia ya Mungu imetiwa doa na watu wengi sana ambao wanasema Mungu pengine ni mkatili, wengine wanasema Mungu pengine ni muuaji. Lakini tutaweza kuchunguza kadri tunavyozidi kusoma. Ukiangalia kisa cha Ayubu, Ukisoma katika Ayubu 2 tuanzie 4 inasema, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, na yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Ni kana kwamba shetani anajaribu kusema kwamba kwa sababu unamlinda huyu Ayubu ndiposa hajakukufuru, lakini iwapo utatoa ulinzi huu atakukufuru. Wacha tusikie vile ambavyo Bwana anasema. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana, akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Tosi.
Lakini Ayubu anasema licha ya kuwa haya yote anayapitia, licha ya kuwa alikuwa anaangamia, hakuna vile ambavyo angemtukana Mungu.
Angeweza kumkana Mungu.
Hakuna vile ambavyo angemkana Mungu. Kwa hivyo mtu kama huyu tunaona ni Mungu tu anakubali shetani aweze kumjaribu.
Aweze.
Kwa hivyo pale ambapo Mungu anaruhusu majaribu yaje kwa sisi, inaonyesha sisi tumekita mizizi kwa nani.
Amina.
Iwapo ni kwa Mungu mwalimu tutasimama, lakini iwapo ni vijisababu vingine ambavyo vikitolewa tunamgura Mungu mwalimu, itakuwa tu bayana, itadhihirika mwalimu.
Amina. Yeah.
Ndiposa utapata watu wakisema, wewe ulimuua mtoto wangu, sasa mimi siji. Tutakuwa na mitazamo mibaya kuhusu Mungu mwalimu. Lakini punde tu tunapomjua Mungu ni nani, tutaweza kumrudishia shukurani kwa yote.
Shukrani. Kitabu cha Danieli sura ya 7 kuanzia fungu la 23.
Naam. 23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Tayari Danieli alipewa jonzi ya kuweza kujua yale ambayo yatakayotendeka.
Naam.
Danieli sura ya 7 yeye ambayo tumesomea natuambia kwamba hiyo ilikuwa ni falme ya 4 ambao inadhihirika na nini?
Ya nne. Naam.
Na mnyama ambaye hawezi fanya nini?
Ambaye alikuwa tofauti sana na wale wengine.
Alikuwa tofauti na wale wengine, na alikuwa kwenye kichwa ana nini?
Naam. Kulikuwa na pembe ndogo ambayo ilitokea, ilipokuwa ikitoka ilivunja zingine tatu.
Kulikuwa na pembe ndogo ambayo lilitokea baada, ilifanya nini? Tatu.
Naam.
Aha. Na ndio nayo tunaambiwa kwamba hii pembe ikawa inazungumza nini?
Mambo ya kukufuru Mwenyezi Mungu.
Mambo ya kukufuru nani? Mwenyezi Mungu. Na hata hivyo ndio katika lesoni tunaambiwa kwamba mateso ambayo sisi tunaweza kuipata.
Naam.
Hapo unasema ya kwamba atakuwa anatoa maneno ambayo yanakufuru Mungu, halafu nini tena atakuwa anafanya?
Atawadhoofisha watakatifu
Atawadhoofisha watakatifu.
na ataazimu kubadili majira na sheria. Alafu tunaona watatiwa mikononi mwake kwa kipindi cha miaka 3 unusu.
Basi sasa hapo ndio sasa tunaangalia Mungu tayari ametufunulia tuweze kujua yale yote ambayo atakuwa anafanyika, kwamba hii pembe ndogo itaweza kutokea na atakuwa na kufuru Mungu, na yale ambayo atakuwa anafanya ni ya kuweza kutupatia mateso.
Naam. Naam.
Lakini sasa tukapewa hapo, tunaambiwa kwamba miaka ngapi? Miaka 3.5 atafanya nini?
Naam. Awatia mikononi mwake.
Katika miaka hizi miaka 3.5, nafikiri tukipiga hesabu ni siku ngapi?
Naam. Ukienda katika kitabu cha Ufunuo mwalimu 12 tusome 6, tutaweza kuona wakati ule ule ambao umezungumziwa katika Danieli ukijidhihirisha vile vile katika Ufunuo.
Daniel.
Ufunuo 12:6 mwalimu na 14, tunazungumzia kipindi kimoja tu kwa sababu ya vile ambavyo tutasoma. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 260,000. Mwalimu, miaka 3 na nusu ni sawasawa na siku 1260. Alafu ukisoma 14 tunapata ya kwamba mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai, yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati.
Nyakati na nusu nyakati. Hiyo miaka mitatu na nusu, nafikiri tukipiga hiyo hesabu naambiwa kwamba miaka 3 na nusu hiyo ni miezi 42.
Na mwalimu.
Alafu ukijungulisha na siku 30 kwa mwezi tunakuja kupata ngapi?
Naam. Naam. 260.
1260, ambayo ndio tunayopata hapa, ya kwamba yule mwanamke alikimbia nyikani kwa masiku hizo miaka 1260.
Na mwalimu. 260. Na mwalimu.
Na katika pale alipokuwa nyikani, Mungu aliweza kuwa anamhifadhi, anamlisha, ameandaa mahali ambapo angeweza kupata malisho ambayo yanayohitajika.
Alikuwa ameandaa. Naam. Kwa hivyo Mungu bado anashinda mwalimu, na shetani bado anashindwa.
Mara nyingi tunasema kwamba ukiwa ni mtu wa Mungu ama ukiwa ni mwana wa Mungu haupaswi kuwa na shida yoyote. Na hizi ndio mafunzo ambayo tumekuwa tunasikia huku nje. Kuna wale wanasema hey, ukiwa bora umeamini Mungu basi Mungu atakulinda, hata hakuna shida vitu hivi vitu vyote. Lakini sasa unaposoma neno jinsi ambavyo sasa tunasoma wakati huu tayari tumepewa tahadhari ya kwamba kuna mateso.
Naam.
Sio bure tunasoma haya ya kwamba kuna mateso ukiwa ni mtu wa Mungu, kwa sababu shetani hajafurahi. Biblia inatuambia kwamba anatafuta yule ambaye anaweza fanya nini? Anaweza mmeza. Yeye ni kama simba, anatafuta yule ambaye anaweza mmeza.
Naam. Simba na mwalimu.
Kwa hivyo unapokuwa Mkristo, we jua ya kwamba huku nje tuko vitani.
Kwa hivyo
Shetani anakutafuta, ananitafuta mimi. Tunajilisha neno la Mungu tuweze kunawiri katika neno la Mungu, tuweze kuwa na msimamo dhabiti, ndio tuweze kufanya nini? Tuweze kuwa tayari kuweza kupigana na mwovu shetani.
mwalimu, nakumbuka pale ambapo simba anajaribu kuwinda, anaangalia ya windo ambalo limelegea legea. Yeye inakuwa ni lishe rahisi sana mwalimu. Anajua huyu moja kwa moja na muangusha chini. Vile vile shetani anatafuta wale watu ambao wamelegea legea, ambao hawapati lishe bora. Kwa hivyo kama vile ambavyo umesema, lazima tuweze kusoma neno la Mungu na si kusoma pekee. Lazima tuweze kujifunza na kufanyia kazi kile ambacho tunasoma.
Kila wakati. Amina.
Na kama wiki jana vile ambavyo tulisema shetani akija, tutamwambia imeandikwa. Tutaenda moja kwa moja katika siku ya Jumatatu ambayo ni nuru hutokomeza giza. Wiki jana tuliweza kusema nuru na giza haviwezi vikatangamana hivi viwili mwalimu. Penye giza hapana nuru, na penye nuru hapana giza mwalimu.
Hapana nuru.
Je, ukisoma katika Yuda 3 na 4 ni kipi ambacho tunaambiwa hapa mwalimu? Yuda 3:4 nitasoma. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Na tahadhari ambayo tunaambiwa hapa mwalimu, tunaambiwa kwamba kuna watu ambao wamejiingiza kisiri. Watu ambao wameingia kwa siri ni watu hatari sana, kwa sababu si watu ambao wanakuja waziwazi wakisema sisi ni waasi.
Sisi ni
Ni watu ambao wanakuja kama ndugu zetu, ni watu wanakuja kama waumini wenzetu, lakini malengo ambao wako nayo ni malengo tofauti kabisa.
tofauti
Kumbuka wiki jana tulisema shetani anatumia watu kuwafikia watu.
watu
Vile vile Mungu anawatumia watu kuwafikia watu. Kwa hivyo mwalimu, tunaambiwa tuweze kuishindania imani.
imani. Katika sehemu hii tunakumbushwa, nafikiri hata katika lesoni tuliyoisoma wiki imepita, kuna hao watu ambao shetani anaotumia wanaingia miongoni mwetu ili kuweza kupotosha nini waumini.
Na mwalimu. Naam.
Tunaambiwa kwamba wakati Yesu alipoenda mbinguni akawacha wanafunzi wake, wanafunzi walianza kupitia mateso.
Na katika ile kupitia mateso, kuna wengi walikuwa wanaendelea kupokea Kristo, wanakuja, wanakuwa wanabatizwa na vitu kama hivyo. Tunaambiwa kwamba Mfalme Constantine alipoona ya kwamba hawa watu kuwamaliza ni vigumu, akaamua aweze kuwa hata yeye aweze kuingia kama Mkristo.
Naam, kwa hivyo aliingia kisiri
Aliingia kisiri ya kwamba sasa tuone ya kwamba huyu sio adui tena, bali ni mmoja we, jinsi ambavyo umetuambia mwalimu.
mmoja wetu, na tukamkumbatia na kumkaribisha.
Na tukamkumbatia, tukamkaribisha.
Lakini alikuja na nini? Mapokeo, tamaduni na mambo kama hayo mwalimu.
Ehe. Na ndio Biblia inatuambia kwamba anayesoma afanye nini?
Aelewe.
Aweze kuelewa. Alipoingia kwenye kanisa, hapo ndio akaanza kuleta mabadiliko. Kwa sababu Wakristo walikuwa hii mambo ya miungu walikuwa hawana. Lakini sasa miungu ambao waliokuwa nayo akaanza kuileta ndani ya kanisa. Anasema ya kwamba inatakana tuweze kuwa na sanamu ya Petero. Tuweze kuwa na sanamu ya Maria. Na hawa miungu ambao wanaoletwa walikuwa na majina zao hapo awali, lakini sasa walikuwa wanaletwa kwenye kanisa ya kwamba tunaambiwa kwamba sasa huyu ni Petero, huyu ni nini, na tunaona hii ni sawa, umeleta hiyo ni wazo zuri kabisa.
Na mwalimu, tunaona kwa kila kizazi Mungu amekuwa na watu ambao ni waaminifu. Na katika kipindi fulani mwalimu, tunaona wale ambao walikuwa wakifahamika kama Wawaldensia, ambao ni watu ambao walikuwa wamejikita kabisa katika neno la Mungu, na waliweza kuwafundisha watoto wao jinsi ya kushika maandiko wakitumia akili mwalimu.
Maandiko,
Kumbuka wiki jana tulisema kuna vita vya akili ambavyo shetani na Mungu wanapigania akili zetu mwalimu. Kwa hivyo ule ambao unampatia akili yako anakubadilisha. Kwa hivyo hawa Wawaldensia waliweza kumpatia Mungu akili zao, na tunaona pale ambapo walimpatia Mungu waliweza kuweka mafungu ya Biblia katika akili zao. Mwalimu, unajua mtu akikunyang'anya hata Biblia hawezi akakunyang'anya akili yako.
akili hapana.
Na tunaona walikuwa wakiandika andika pale ambapo wako katika biashara zao, iwapo Roho Mtakatifu angewaletea mhitaji, wanampatia yale makaratasi ambao wameandika. Walikuwa wakizidi kueneza neno la Mungu licha ya kuwa ilikuwa katika kipindi kigumu. Lakini sisi mwalimu wanasema tuko in our comfort zone, lakini bado hatufanyi kazi ya Mungu mwalimu. Tutasoma katika kitabu ni cha Yeremia 12:5, nasema hivi: ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani usalama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani?
Cha Yordani.
Kwa hivyo tunajua kiburi cha Yordani kinakuja. Saizi mwalimu kuna amani, lakini tunajua kuna wakati pale ambapo amani haitakuwepo.
Akawa kuna amani.
Kulitangaza neno la Mungu ama kulitangaza jina la Mungu itakuwa ni hatari kubwa sana mwalimu. Iwapo saizi tumeshindwa mwalimu kulitangaza neno hili pale ambapo itakuwa imepigwa marufuku, mwalimu, tutafungua vinywa vyetu kweli ama tutakuwa umbwa bubu wale ambao hawezi wakapaza sauti? Hatuwezi tukapatia tarumbeta sauti iweze kutoa mlio ambao unafaa kusikika mwalimu. Ni swali ambalo tunaweza kujiuliza na tutajijibu vile vile mwalimu.
Ufunuo 2 fungu la 10.
Ufunuo 2:10 nasema hivi: usiogope mambo yatakayokupata, tazama huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Ya uzima. Kupewa taji.
Kuna kitu ambacho unafaa kuwa umekifanya, na hicho ni gani mwalimu?
Nakwambia, tunaambia kwamba uwe fanya nini?
Uwe mwaminifu hata kufa ama hadi kufa mwalimu.
Mwaminifu hadi kufa. Katika ulimwengu hapa kuna giza.
Naam.
Lakini Yesu anaomba kwamba tuweze kuwa hapa hapa kwenye gizani. Kwa nini Yesu anasema kwamba tuweze kuachwa hapa kwenye giza?
Ili tuweze kumulika mwalimu.
Ili tuweze kumulika.
Naam.
Hiyo ndio kwa sababu wewe na mimi tumeachwa hapa ulimwenguni, tutapitia haya yote, lakini ile mwanga ambayo ametuachia iweze kung'aa.
Mwalimu, na iwapo hatumuliki ama utawezaje kuwasha taa uiweke chini ya pishi mwalimu? Ukiwasha taa unaiweka mahali ambapo itaangaza, lakini ukiwasha taa uiweke chini ya pishi, basi mwalimu, hakuna mwangaza na hakuna mtu ambaye ataona.
Hakuna mwangaza.
Ndiposa tulisema kipofu akiongoza kipofu mwalimu, nyote mtaanguka kwenye shimo.
Tutaingia kwenye
Siku ya Jumatatu ni ujasiri wa kusimama.
Ujasiri huu wa kusimama tunautoa wapi?
Hebu tuweze kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5.
28 inasema akisema, je, hatukuwaamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mumeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua, mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
Ni nini ambayo ilikuwa inaweza kufanya hawa wanafunzi waliobakia waweze kuwa na ile ujasiri na kusimama katika Kristo wakiwa wanamshuhudia? Katika fungu tumesoma hapa tunaambia kwamba walikuwa wanakumbushwa na wanaambiwa kwamba tuliwaambia msiweze kuzungumzia huyu mtu. Kwa hivyo haya yote ni dhihaka ambayo tutakuwa tunaweza kuyasikia, ya kwamba uweze kumkana Kristo, uweze kukana imani yako. Sio tu wakao tunasoma katika Biblia ilifanyikia wale, lakini hata sisi kuna wengine ambao tayari wameshapitia na kuna wengine ambao ndio bado watakuja kuyapitia. Kwa hivyo msimamo wako utakuwa ni upi?
Mwalimu, kwa hivyo lazima tuweze kutambua thamana ama thamani ya Yesu Kristo ili tuweze kumtangaza. Kwa sababu iwapo hatujui thamani yake, basi mwalimu, sijui tutakuwa tunawatangazia watu nini? Kwa sababu huwezi ukakiuza kitu ambacho hukielewi. Utakapokuwa unaulizwa maswali, hauwezi ukakitetea kitu ambacho hukielewi. Kwa sababu pale ambapo utaanza kuulizwa maswali, mwalimu, mbona unamwamini huyu? Inakupasa kuweza kuwa na majibu. Kumbuka Petero, mwalimu, ambaye tunamzungumzia hapa, alikuwa amemkana Yesu mara ngapi? 3. Na si kumkana pekee, alilaani pale ambapo anaulizwa ama pale ambapo aliambiwa si ulikuwa na huyu mtu.
Ulikuwa na huyu
Alikataa mwalimu, hata akaanza kulaani. Kwa hivyo kuna badiliko ambalo liliweza kutokea, na tunajua mwalimu, pale ambapo Roho Mtakatifu aliwazukia, waliweza kuenenda kwa nguvu.
Amina. Kwa nguvu
Na tazama, walikuwa wameshuhudia kwamba Yesu amekufa na akafufuka na yuko katika mkono wa kuume wa babake.
akafufuka wa baba yake.
Kwa hivyo hili liliweza pia kuwatia motisha kabisa mwalimu, kwa sababu alijua iwapo tutakufa tutafufuliwa wakati ambapo Yesu atarudi mara ya pili, pale ambapo wanawafufua wale watakuwa katika ufufuo wa kwanza. Na waliweza kujua kwamba mwalimu, hakuna jina lingine lote ambalo linapaswa kutukuzwa katika ulimwengu huu isipokuwa jina la Yesu Kristo.
Ili uweze kutoa ushahidi wa kweli, lazima uwe umejijenga katika neno la
Lazima uwe na huo ukweli, na
ule ukweli, kwa sababu sasa ukweli ndio unaohitajika. Na kwa hivyo kama hauna ile ukweli, hauko umejijenga, basi hata ile kusimama hautakuweza kusimama.
utabambanya bambanya tu mwalimu.
Na kuongezea hapo hapo ndio ningependa tuweze kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 6.
Naam. Aya ya 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa hivyo ni nini mwalimu? Uweza wa nguvu zake.
Uweza wa nguvu zake.
Kwa hivyo nguvu za Mungu ndizo ambazo zinatuwezesha kuenenda.
Amina.
11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho mwalimu.
Juu ya
Kwa hivyo huwezi enda vitani iwapo hauna vifaa vya kukulinda wakati wa kupigana.
vifaa
Lazima uweze kuwa na vifaa kamili vya kukukinga na vya
ya kuweza kupigana nayo,
na kupigana mwalimu. Iwapo utakuwa na vya kulinda pekee, hautaweza kumuangamiza adui mwalimu, kwa sababu hautakuwa na vya kumpiga.
basi utaweza. Amina.
Kwa hivyo tunaambiwa tuweze kuvaa silaha zote. Wiki jana tuliweza kusema maandiko ndio ambayo yanaweza kutuwezesha kupinga hila za shetani mwalimu. Tuliweza kusema lazima tuweze kusoma neno la Mungu ili tuweze kupata misuli ya kuweza kumpinga shetani mwalimu. Bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Ukisoma Mithali 4:18, Sulemani analinganisha njia ambayo kwayo Mungu huwaongoza watoto wake kama jua linalochomoza juu na juu zaidi. Ikiwa Mungu angetupa tu swichi ya ulimwengu na jua kuangaza mara moja katika mwangaza wake wote, Lingepofusha. Baada ya giza kufunika ulimwengu kwa karne nyingi, Mungu aliwainua wanaume na wanawake waliojitoa katika neno lake ambalo waliendelea kutafuta kujua zaidi. Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na ushujaa kuweza kusimama, na hilo ndilo ambalo linaweza kutusimamisha mwalimu.
Ya kuweza kusimama.
Ukizungumza na wewe uliniambia wale ambao wamesimama wachunge wasije wakaanguka, kwa sababu kuna mara nyingi watu wamesimama na wanaposimama wanaanza kujitazama, lakini Mungu anatupea onyo, yule ambaye anafikiria amesimama aweze kuangalia asije akaanguka.
Wasianguke. Aangalie.
Kisa cha Petro pale ambapo alikuwa akitembea juu ya maji, akajiona nimesimama juu ya maji na ninatembea.
Imagine.
Pale ambapo aliondoa macho yake kwa Mungu akaanza kuzama. Kwa hivyo na sisi tutazama iwapo macho yetu hayatakuwa yameelekezwa kwa Mungu ambaye ndiye anayetumulikia.
Yeah. Kristo.
Tena moja kwa moja hadi siku ya Jumatano ambao ni nyota ya asubuhi ya matengenezo.
Matengenezo.
Na tutaweza kuangalia baadhi ya watu fulani fulani ambao katika siku zile za matengenezo waliweza kuisimamia kweli mwalimu. Licha ya kuwa changamoto zilikuwa nyingi kabisa, licha ya kuwa walipoteza uhai wao, licha ya kuwa walikuwa wakitafuta usiku mchana mwalimu, waliweza kusimama, nuru iliweza kuangazia, na kwa sababu ya wao tuko na hii nuru kwa sasa.
Tuko na inua
Tunasema Mungu katika kila kizazi amekuwa na watu waaminifu ambao wanaendeleza neno lake. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu waaminifu ambao Mungu aliweza kuwatumia kuweza kuleta ama kuweza kuleta mwangaza wake.
neno lake.
Kila mmoja wa wana matengenezo alishangilia neno la Mungu, walifurahia kufanya mapenzi ya Mungu, walipenda sheria yake, mojawapo ya kweli za msingi zenye maana zaidi ya matengenezo. Ilikuwa furaha iliyotokana na kujifunza maandiko. Kujifunza Biblia haikuwa kazi ngumu, halikuwa zoezi la kishupavu, haikuwa hitaji gumu, bali furaha. Walipojifunza maandiko walibadilishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Tabia ya Wycliffe ambaye ni mmoja wa wana matengenezo ni ushuhuda wa nguvu inayoelimisha na kubadilisha ya maandiko matakatifu. Biblia ndiyo iliyomfanya awe vile alivyokuwa. Juhudi ya kuzishika kweli kuu za ufunuo wa neno la Mungu hutoa upya na nguvu kwa talanta zingine zote. Inapanua akili, hunoa uwezo wa ufahamu na hukomaza maamuzi. Kujifunza Biblia kunawezesha kila wazo, hisia na matumaini zaidi kuliko vyanzo vingine vyote vya mafunzo vinavyoweza kufanya. Inatoa uimara na nia, uvumilivu, ujasiri na ustahimilivu. Tutasoma katika kitabu ni cha Timotheo wa pili 2:1. Basi wewe mwanangu uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuwa hodari katika neema mwalimu.
Kuwa hodari.
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa na kuwafundisha na wengine. Kwa hivyo tunaona kuna kufundisha pia. Unapopokea nuru hii mwalimu, haubaki nayo wewe peke yako, waangazie wengine pia waweze kufikia uzuri huu wa Mungu.
Nawe. Amina.
Tatu inasema ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Kwa hivyo kuna kushiriki taabu kama askari mwalimu.
Neno la Mungu kweli na ni kamilifu na tunasema
Huyatia macho nuru na ni tamu zaidi ya sega la asali mwalimu,
huyatia macho nuru, na ni tamu zaidi ya nini? Sasa we niambie, kama wewe utasema kwamba ni boring, halafu na hapa Biblia kwamba ni tamu. Sasa basi, unajua ikiwa utaweza kupata kukua, umefikia wakati ambapo we mwenyewe unaona neno la Mungu ni tamu. Heri walio na njaa ya neno, watafanya nini?
ya neno na mwalimu.
Watashibishwa.
Siku ya Alhamisi ni kubidishwa na tumaini mwalimu.
Natumaini.
Kubidishwa na tumaini. Ukisoma katika kitabu ni cha Waebrania 2:14, 15. Nasema basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Mwalimu, unajua kitu kimoja kuhusiana na hofu, hofu inakufanya unakuwa mtumwa mwalimu.
Mtumwa.
Hofu ni kitu kibaya sana.
Kibaya
Lakini ukisoma katika kitabu ni cha Yohana wa kwanza 4:18 inasema hivi: katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na wenye hofu hukamilishwa katika pendo. Kwa hivyo mwalimu, hofu tumesema ni kitu ambacho kinakuweka katika utumwa fulani.
katika pendo.
Na ili kuweza kushinda hofu hii mwalimu, tunamhitaji Yesu aweze kuingia katika mioyo yetu.
Katikati mioyo yetu.
Na Yesu anapochukua nafasi ya hofu, anaweza tukamilisha ndani yake mwalimu.
Yesu alipitia nini?
Mateso
Mateso, na hata akafanya nini? Hakafa. Na katika hiyo kufa kwake ndio ushindi ukapatikana. Katika kukufa kwa nani?
kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu ndio ushindi ukapatikana. Katika safari ya kuwa Mkristo kuna kupitia shida tofauti tofauti, ili shetani anataka ili ufanye nini?
Upoteze tumaini na mwalimu.
Uweze kupoteza tumaini. Lakini sasa tunaambia kwamba katika ile kupitia hizo mateso yote, hata kama itabidi ya kwamba uweze kufa, nini ambayo itaweza kufanya uweze kuwa mwaminifu hata kufa? Najua ni jambo ambalo sisi kama Wakristo itabidi ya kwamba tuweze kujichunguza sisi wenyewe, tuweze kujua msimamo wetu.
Kulisema ni rahisi kuliko kutenda.
Kusema
Yesu amekuja kuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Kwa hivyo hawa watu ambao tunaona katika kubidishwa na tumaini mwalimu, waliweza kusimama imara kwa sababu walijua Yesu aliweza kufufuka. Kwa hivyo waliweza kuwa na tumaini kuwa hata wao wakifa watafufuliwa.
kufufuka, wataweza kufufuka.
Tunaona imani katika ahadi za Mungu. Waliamini ahadi ya Kristo, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Mwalimu, ukisoma Yohana 14:19, mimi niko hai, mtakuwa hai.
Nanyi mtakuwa hai.
Kwa hivyo lazima tuweze kupokea ahadi za Mungu. Waliangalia ng'ambo zaidi ya kile kilichokuwepo hadi kwa kile kitakachokuwa. Walijua kupitia ufufuo wa Kristo kifo kilikuwa adui aliyeshindwa. Kwa wanaume na wanawake hawa wenye ujasiri, msongo wa kifo ulivunjwa. Walishikilia ahadi za neno la Mungu na wakatoka wakiwa washindi.
Kitabu cha Yohana 5 fungu la 25 linatuambia jambo lingine ambalo linatupatia ujasiri wa kuweza kusimama. Yohana 5 fungu la 24 nasema nini?
Nasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepata kutoka mautini kuingia uzimani.
Kutoka wapi?
Mautini kuingia uzimani.
Mautini kuingia uzimani. Kuanzia 14.
Ukisoma katika kitabu ni cha Danieli 3:16 inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni vivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha. Kwa hivyo tunaona walikuwa na ile imani kwamba Mungu angewaokoa, na hata kama wangekufa bado wangeisujudia ile miungu mwalimu.
Asante. Hata kama ungekufa.
Hii ni imani ambayo mwalimu imejaribiwa, imani ambayo tunasema imejaribiwa kwenye tanuru la moto, kwa ile moto ambao walikuwa wanafaa kutupwa mwalimu, kwa sababu tunaambiwa tununue dhahabu ambayo imejaribiwa, na tunajua dhahabu hii ambayo tunaambiwa tuweze kununua ni imani mwalimu.
Imejaribiwa kwenye yeah, ya moto. Amina.
Kwa hivyo lazima tuweze kuwa na imani ambayo haiwezi katikisika mwalimu, imani ambayo haiwezi ikayumbishwa yumbishwa kama hawa vijana mwalimu.
Amina.
Hautakuwa na la kuhofu katika ulimwengu huu iwapo tumaini lako limejengwa mbinguni, kwa sababu iwapo utapoteza ya dunia, utajua haya ni ya hapa, kwa sababu tunajua sisi ni wasafiri, kuna mji ambao tumeandaliwa. Kwa hivyo hata kama tutapoteza kile ambacho kiko katika ulimwengu huu, tumaini letu ni moja, inatupasa kumuinua mwana wa Adamu, na utakapomuinua mwana wa Adamu atawavuta watu kuja kwa yeye mwalimu.
Tumeandaliwa. Adamu, watu kwake. Amina.
Kwa hivyo popote ulipo, muinue Yesu. Mwalimu, unajua wakati mwingine tunapenda kujiinua sana na tunasahau kwamba sisi ni mashahidi.
Yeah, sifa.
Sisi ni mashahidi. Je, tunamshahidia nani? Tunamshuhudia nani mwalimu? Tuweze kumuinua Yesu Kristo ili watu wapate Kuvutwa kwake.
Kristo.
Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni, natumai mnazidi kubarikiwa. Tutatamatisha kwa ombi, tuamini tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukrani kwa yale yote ambayo umetutendea katika juma ambalo limepita. Umeweza kuwa pamoja na sisi, na juma hili tumeweza kujifunza jinsi ya kuweza kusimama. Umeweza kutuambia kwamba iwapo tutakutumainia wewe, utaweza kutusimamisha na utaweza kuondoa aibu. Zidi kuwa pamoja na sisi, zidi kuwa pamoja na wasikilizaji, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini.
Amina.
Amina.